That now we are nurturing this.
Iwapo mafunzo ya kutosha yatatolewa kwa vijana pamoja na utoaji wa pesa za kufadhili miradi ya kutunza mazingira, basi changamoto zinazotokana na athari za mabadiliko ya tabia nchi zitapungua. Kulingana na vijana waliokutana katika miungano ya kutunza mazingira mjini Machakos, wamesema vijana wamekosa hamasa ya jinsi ya kupanda na kutunza miti na pia jinsi ya kukabiliana na ukame katika kuchangia katika kunawiri kwa miti hiyo. Mwenyekiti wa muungano wa vijana wa Kiafrika Levi Mumo anasema ufadhili kwa vijana pia utafanywa ili katika kutambua nafasi zao katika upanzi wa miti.
Kutoka watoto wa primary mpaka sisi wenye tuko hivi wakubwa, upate mtoto akikuwa mkubwa ako responsible na pia wanajua kupanda miti na kutunza.
Focused on coming to do monitoring to the seedlings which we planted last year during the December rains. And this is very vital because we need to come from the culture of just planting and leaving the seedlings unattended. We need to have the culture of where time after time we do monitoring to ascertain the progress of our seedlings. And now, even again, now the bigger challenge now on behalf of the other youth, it's when it comes to we need more trainings, more need for awareness creation, and again, can't forget about now when it comes to the financial.